Au Nephilims au Nefelis, ambao kwa Kiebrania maana yake watu wasiopewa utawala, wasiopewa na Mungu mahali pa kutawala, lakini wanaenda kutawala mahali kwa nguvu. Aliyewapa kutawala dunia na vyote vilivyomo ndani ni mwanadamu. Hawa hawaruhusiwi kuwa na miliki, lakini kwa sababu mwanadamu kashindwa kuwatambua hawa jamaa wakaingia eneo la utawala, wakashika kila kitu kilicho juu ya nchi kilicho chema. Akaja yule ambaye ni mtu ambaye ana baraka za Mungu kutawala, anakuta hao jamaa wametamalaki kama walivyotamalaki Yerusalemu, kama walivyotamalaki nchi ya Israeli. Wakatapakaa kila mahali, wakaitwa Wakanani, Wahiti, Wahivi, Wagirgashi, Wayebusi. Wako makabila 7 ya viumbe vilivyozaliwa na Wakanani. Sasa wanaishi, wana mashamba, wana viwanda, wana biashara, wanamiliki vitu vyote. Israeli wanaenda pale, wakaambiwa angamiza hicho kizazi kabisa kilichozaliwa na Waanaki. Joshua yeye akaenda sio kuangamiza tu wale waliozaliwa, akaenda na kuangamiza Waanaki. Haleluya. Sijui kama unaniona hapa. Sasa hao Waanaki, Biblia inasema watoke katika nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Sema amen. Akawaangamiza kabisa. Anaendelea mstari unaofuata. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli. Na mimi ndio na ombi langu hilo, wasisalie hawa viumbe katika mji wako. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Sema niko hapa kwa sababu hii, kuyaangamiza majeshi yote ya Waanaki. Wasisalie katika mji wangu, wasisalie kwenye urithi wangu. Specifically imeandikwa kabisa, wasibaki hata mmoja katika miji Israeli waliopewa na Mungu kutawala. Biblia inasema hivi, isipokuwa Gaza, pale vita ambavyo mnaviona leo walibakia pale, na Gathi na Ashkelod walisalia. Haya maeneo matatu, mtakumbuka Goliath anaitwa Goli wa Gati. Jina lake sio Goliath, anaitwa Goli wa Gati. Kwa Kiswahili tunapeleka moja kwa moja Goliath, lakini kwa Kiebrania anaitwa Goliati wa Gati. Sasa huyo Goliati mnakumbuka alishawahi kukatwa kichwa na Daudi, si ndio? Daudi alimuua Goliath, japo Goliath alikuwa na ndugu zake, lakini Daudi alimweza Goliath, akakata kichwa akakileta kwa Sauli. Mfalme akakiona kichwa cha Goliath, lakini Goliath hakuzikwa Yerusalemu, ndani ya ukuta wa Yerusalemu. Goliath kichwa chake kikaletwa nje ya ukuta wa Yerusalemu, kikazikwa pale. Kilipozikwa ndipo msalaba wa Kristo uliwekwa hapo, pakaitwa Golgotha, fuvu la kichwa cha Goliati, ili vita vile ambavyo tayari vimeshaanza Yesu aendelee navyo mpaka kwenye hivyo vizazi vinavyoendelea vya Goliati vilivyosalia Dar es Salaam, bado vita vinaendelea, tutakwenda kuwamaliza kwa nguvu ya ule msalaba. Sema amen. Labda hujagundua hiyo, ndio maana ya neno Golgotha.
Ukiandika vizuri kwa Kiebrania utakuta Golgotha ni Goliati, kichwa chake kilizikwa hapo. Ili vita vile Yeshua aliye ndani yako kwa damu yake awaangamize masalia ya viumbe vilivyosalia vinavyotembea kwenye urithi wa baraka zako, ambaye wewe uliyemwamini Yesu lazima waende kuangamia kwa kupitia kipawa cha damu ya Yesu. Shangilie Yesu kwa damu yake, haleluya. 23, Yoshua akaitoa nchi yote. Ndugu zangu, vita vile ambavyo unaviona bado hawa jamaa wako karibu na wewe. Hawa jamaa hawaruhusu ufungue kampuni yako. Hata ukifungua haitaenda, hata ukijaribu mahali hautaweza. Unakuta unapambania eneo moja ambalo hutoboi. Sasa mtaniruhusu na mimi wiki hii niingie pamoja na wewe kama Joshua, sema amen, amen. Na kama Yeshua ambaye ni Yesu aliye ndani yako, kwa Kalvari, msalaba ule, kila kilichosalia, kila kilichosalia cha hawa Wakanaani, cha hawa Wahiti, cha hawa Wahivi, cha hawa Mayebusi, cha hawa Wagagashi. Wagagashi ni watia moyo, maana yake Wagagashi ni watia moyo kukufariji uendelee kukaa kwenye hiyo shida, wakikwambia vumilia, Mungu ameruhusu. Ndio maana ya mgagashi. Na wewe unamshukuru Mungu, mapito haya Mungu ameruhusu. Unazeekea hapo, unafia hapo, kumbe unakaa na mgagashi. Hiyo roho ya mgagashi katikati yetu haitasalia tena, lazima tumwangamize.